From Young Dave, we now get into the next segment, and this is the artist we have right here. He goes by the name Mr. Dawa. Mr. Dawa, mambo vipi?
Bana poa, nashukuru.
Uko freshi?
I say kama unavyoniona.
I love the look, by the way.
Asante.
Umepiga luku?
I say unajua mambo yangu tena.
Hakuna kubahatisha.
Ah, tubahatishi bana, unajua dunia si ya kubahatisha.
Hakuna ku...
Mbele kuzuri.
All right. So for those who are seeing you for the very first time, waelezee Mr.
Yeah. Yeah.
Dawa ni nani?
Okay, Mr. Dawa ni msanii wa hapa Kenya. Anaimba love songs. Pamoja mbele kuzuri. Yeah.
The last time you were here ni kama sijui ni mwezi umepita ama ni miezi miwili.
Tuseme kama miezi miwili hivi.
Yeah, like 2 months ago ulikuwa umekuja kwenye show, tukafanya show.
Yeah.
So from then on mpaka leo hii umekuwa vipi kimziki?
Okay, sasa nimekuwa vibaya. Nimekuwa poa, nimekuwa nikipambana na hali yangu, ndio mambo haijakuwa mzuri. Lakini nashukuru Mungu kidogo niko sawa. Na sasa napush muziki yangu vizuri.
Yeah.
Tuseme kama sasa nilikuwa nataka kabla ifike Januari, nilikuwa at least niko na kama 10 videos. Manake sasa hii ukiangalia YouTube yangu, videos zinaachana na siku tano tano.
Yeah, by the way, nimerealize hivyo.
Yeah. Yeah.
Umeona Unique, when you go to his YouTube channel, like unaangalia this one was released 4 days ago, this other one was released 11 days ago, this one was
Yeah.
Go,
released like 2 weeks ago.
Yeah. Yeah.
Yani unafanya video almost every week.
Kila wiki nafanya video. Hata sasa nikifanya hivi, nikitoka hapa kuna videos zinaeditiwa tatu.
Oh.
Kwa hiyo kila baada ya siku 5 naachia video. Nataka ni mwaka mimi nimalize na style. Nikianza Januari, yani naanza kivingine, unaona eh?
Yeah.
Manake hii game kulingana na ninavyoiona, lazima ujue venye utacheza nayo. Manake nataka ile persistence. Unajua binadamu anapenda kukumbushwa niko niko niko.
Yeah. Yeah.
Lakini ukitupa moja unasema niko, alafu baadaye tena unanyamaza, ni watu wako wanakusahau. Wenzetu wanafanya makubwa, unakaa tu kisuasua mitaa, utapotea bwana.
Unique, I want you to at least uongele kidogo story ya an artist kuwa na hiyo consistency, because as vile tumesema ana release videos every other time, like in a week akona video ame release, in a week akona.
Yeah.
Do you feel like that works for the artist, ama pia inaweza kuwa upatie mziki yako time ya kusonga? So which is which?
Kurelease like every time, me I can agree with that. It's a good thing because like always uko kwa face ya watu, like every person anakuona kila sana, si hata anakuona the same same thing, anakuona like you have the, alafu mtu anakuangalia, those your fans wanaonanga this guy ako na idea mingi, unaelewa?
Ya watu.
That was the moment una release every song kama in every week kama every month, unakuwa consistent, unajuanga this guy we can support him because ako na idea, idea haziishi, ngoma zinatoka every day.
Yeah, so you feel it works for the artist.
Yeah, it works.
Yeah.
It's a good thing.
Mr. Dawa, I want to get your view hapo kwa yani pale ambapo pia pengine mziki hauipatii time ya kusonga. Manake umetoa wiki hii, next week kuna kitu nyingine. Una feel kama pengine unazuia mziki pengine video kusonga mwanzo, ama bado wewe una feel it's still working?
Okay. Ni hivi. Okay, kulingana mimi upande wangu mimi mwenyewe ninavyoona, niliona niende naye style juu mafans wangu ni wale wale. Alafu kama unavyojua kutoa video si rahisi, ni ngumu sana. Unaona?
Yeah.
Kutoa video ni ngumu sana, ngumu sana ifanya inakuwa sometimes watu wanapana kuspend kwa video inakuwa ni issue sana, unaona? Lakini mimi sawa, watu watataka kuangalia kwani huyu jamaa ni nani ambaye akae anatoa video kila time, kila time anatoa video, umeona vitu kama hivyo. Sasa unapata lazima tu watu watakufuatilia, watake kujua wewe ni nani. Umeona? Kutoa video si rahisi. Lakini nimesema mimi nitaspend tu, sitaki kujua. Mbele kuzuri. Wacha watu wajue mimi ni nani, wajue Mr. Dawa wako na anafanya nini. Umeona? So alafu mwisho wa siku si eti nafanya video alafu siachi time iende, hapana. Hapa kwa ground niko na ma DJs. Umeona eh? Niko na ma radio presenter. Mimi na push nyimbo zote na wasukumia. Tushaongea tayari na wasukumia, sawa, kazi yao ni kufanya nini? Kuziweka mtaani ziingie. Na kama unavyojua leo hii nimetoa hii, kuna mwenye atapenda hii vibe. Kenya kuna ma millions, millions za watu, pia atapenda hii vibe, atapenda hii vibe. Sasa unapata Itaenda tu hivyo kulingana na mimi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo imekuwa ikiwork tu vizuri, bora una market mziki wako.
Si mbaya, inaenda. Bora na market muziki, Na si ati natoa na kuiacha hapo.
Unatoa ndio, lakini unaimarket.
Na market nafikishia watu. Na make sure imefikia watu wengi. Yeah.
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 Sasa hivi unajua pia ni tunasema tumeingia kwenye festive season.
Yeah.
Huu ni wakati wa wasanii kutamba.
Yeah.
Manake watu yani tukiingia Disemba watu wako kwa ile mood ya sherehe, wako kwa ile mood ya kutulia, wako kwa ile mood ya kujiachia pia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wenyu wa kukua very busy.
Yeah.
I can imagine. So saizi pia still you're going to continue with that.
Ni kweli.
You release music every single week.
Mimi naenda kutoa music.
Okay.
Sahii okay, mimi sahii shughulika na show. Unasikia? Nataka hela, sikatai. Lakini natumia hela kutafuta hela. Umeona? Nafanya kwa sahii okay, seme okay, siko hivyo vizuri nisema ati nitaweka show. Sasa ya nini niweke show alafu unatend watu wawili watatu? Nataka niingie kwa vichwa vya watu. Ile nikija kiweka show vizuri, watu wanakuja wengi, umeona? Si tunaweza na tunaweza. Si kila siku Diamond, si kila siku Alikiba, si kila siku nani, hapana. Hata sisi tunaweza bwana.
Yeah.
Kwani sisi ni kina nani?
Yeah.
Yeah.
Alright, na sasa kwa, pia still vile nilivyosema tuko kwa ile festive season. Is it now ukitoa mziki una consider hiyo? Una consider that mziki ambao watu wanataka wakati kama huu?
Ndio.
Yeah, watu wanataka mziki kama gani wakati kama?
Ya kujirusharusha. Kuna wengine umeona, okay. Kuna za kujirusharusha, kuna ile ya kusikiza, umeona vitu kama hizo. Sasa mimi natoka na miondoko yote. Ya kujirusha ipo, ya kusikiza ipo, mwisho wa siku ni vibe tu. Yeah.
Okay, so kwa zile mziki ambazo umetoa the last three ones, there's Ni Wewe, there's Omama, hiyo nyingine Nimekuzoea.
Nimekuzoea.
Zote tu ni za mapenzi, lakini wewe nyimbo zako zote za mapenzi, sio? Kwa sababu gani?
Okay, unavyojua ile kitu ambayo ina run dunia sasa hii ni hela na mapenzi. Na mimi niko sure 100% leo hii mtu akiibiwa mchumba na mtu aibiwe hela, ila kuila haraka ni hela. Ukiibiwa hela utaheal tu haraka itaisha, lakini ukiibiwa mchumba
Oh, Unique wewe, uibiwe hela ama uibiwe mpenzi?
Hiyo kweli? Hapana. Wacha niibue mpenzi.
Unasema mpenzi anaweza enda?
Usiguze wallet yangu.
Baba, mapenzi yanarun dunia ndugu yangu, asilimia mingi.
Kuza.
Mimi kulingana mimi, ukilingana mimi, labda kulingana na opinion yako ndugu yangu.
Huyu pengine hana hata mpenzi, ndio maana anasema hivyo.
Wacha mpenzi aende.
Manake hela nadhani waweza kuzitafuta ukazipata, mpenzi
Si
Hata mpenzi unaweza mtafuta, ni wengi wako unaweza
kupata eat out.
unajua,
mtafuta.
Eat out.
Wako.
angalia hela ipo, tunaispendi inakuja inaenda, lakini mpenzi unamweka ndani ya roho. Umeweka si tutamweka tu kwa mdomo mtu, unamweka ndani ya roho. Yaani kitu ambacho umekizoea.
Huyu alishapigwa karakta ingine moja safi, kwa hivyo mambo ya mapenzi tunapigia mbuzi gitaa.
Kija
Wacha nitafute pesa.
So mwisho wa siku bwana, naimba mapenzi kwa sababu mapenzi ni run dunia na asilimia nyingi sana ni watu wanapendana. Uongo mbaya ndugu yangu. So
Lakini wanasema Nairobi hakuna mapenzi bana.
nani kudanganya? Kuna yapo, mapenzi yapo.
Yasemekana.
Watu wanapendana. Mimi naimba heartbreak, naimba kupendana. Hizo ndio vitu ambazo zinatokea sasa hivi. Kimba pesa, oh, pesa, hakuna mapenzi bwana ndio kila kitu.
Okay, I don't know kama nyinyi ambao mnatutizama pale nyumbani kama mnakubaliana kuwa mapenzi ndio kila kitu, yaja mbele ya hela. You can also let us know on our social media platforms, that is at KBC Channel 1. Now, hiyo nyimbo ambayo tumesikiza inaitwa Ni Wewe, nielezee kuihusu.
Yeah.
Like how did it come to be?
Okay, kulingana na mimi mwenyewe binafsi, siwezi sema na sababu kuu sana kutoa hiyo nyimbo ati na maana gani, hapana. Ni naimbia tu mchumba tu. Kuimbia mchumba, kumfurahisha bana nini, vitu kama hizo, ma out, vitu yani vitu ambazo in real life, ila vitu ambavyo unaona tu zinatokea. Sasa ni vibe tu, unatafuta maneno alafu unaingia nayo.
Yeah.
Yeah. Ni wewe, si ni wewe tu mchumba wangu, ni wewe ndio mimi nakutegemea, ni wewe ndio mimi nakupenda. Umeona, mwisho wa siku ndio yeye tu ako hapo, kwa kuna Mungu, si ndio? Alafu kuna yeye. Sasa ni hivyo.
Oh mama.
Yeah. Oh mama, bado ni mpenzi, nakupenda. Hivyo.
Bado tu ulikuwa unaimbia.
Naimbia nimekuzoea, bado ni hivyo hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
You must have someone who motivates you to write this kind of songs. Yupo?
Yule ambaye, is it from real life experience ama unaandika kutokea kwa inspiration ipi?
Okay, hii ni vitu ambayo iko in real life experience, vitu ambavyo viko. Hey, ni wewe mchumba wangu hapo nyumbani, o mama, bado ni wewe tu mama. Yaani ni vitu ambavyo in real life experience, ni vitu ambavyo ni experience, that's why naimba. Yeah.
Naona unique. Watu ambao wako na wapenzi wanapata inspiration, motivation. Nyimbo zote ameandikiwa yeye yule.
Heri yeye. Wacha sisi tupige sherehe.
Nasema heri yeye.
Unajua sherehe bila mchumba bana si sherehe ndugu yangu.
Ah.
Si niambie tuende tukate tu vile vitu, takatakata vile vitu, hapana, bali lazima kuwe na kuna mtoto pembeni, mtoto mzuri akishua nini.
Ala.
Alright, so sasa Mr. Dawa, kwa wale ambao pengine wangetaka kuzidi kukufuatilia, because I'm sure everyone likes an artist ambaye anajituma.
Yeah. Yeah.
So you promise them that there'll be music every other time.
Yeah.
Wakiingia kwenye YouTube wanapata new music, new music. So wale ambao wangetaka kuendelea kukufuatilizia ama kuanza kukufuatilizia wanakupata wapi wewe mwenyewe na muziki yako pia?
Okay. Kama kawaida YouTube niko Mr. Dawa. Ingia tu Mr. Dawa, search Mr. Dawa songs utanipata. Kwa mitandao yote niko Instagram, kila mahali yani mimi niko, search tu Mr. Dawa. Alafu labda kama unataka tupige story, uje ujue ninafanya aje, ninafanya na wapi, njoo kwa my Facebook page, usema kuja tu kwa inbox, alafu tutapiga story. Maanake mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni binadamu tu wa kawaida. Maanake unajua hapo nje zamani nilikuwa nashangaa ukiona mtu kwa TV unaona kama yule si mtu wa kawaida. Unaona kama tu huyu si mtu wa kawaida exist. Mimi ni binadamu wa kawaida. Njoo pale tutapiga story alafu tutajuana zaidi na tutasaidiana maanake hata nina studio, unajua mimi nina studio. Yaani nikishuka hivi kwa kitanda nikiingia naingia studio, niko kwangu studio na kwa nyumba. Mimi nitanga tu producer, nakuja tunafanya kazi, alafu maisha inaendelea.
That's why you're able to do that. Kama uko na studio inamaanisha yani wewe waweza fanya kazi kila masaa, kila masaa, kila wakati.
Yeah. Kila masaa tunakesha kama popo tukifanya kazi. Yeah.
Collaborations?
Okay, collaboration kwa saizi nilikuwa najaribu kutaka kufanya ma collaboration na wasanii wa humu nchini, but si hawa najua okay, kunao ambao wametamba wametoka kwa vizuri na kunao ambao walifika unajisikia sukari huwezi wafuatilia ukawalambalamba unaachana nao. Maanake walianza step 1 wakafika pale wako, sio unampigia mchizi vipi bwana? Na issue nataka tufanye fanye hivi. Ngoja nitakupigia. Ngoja nitakupigia, baki nitakupigia yako, acha mimi ning'ang'ane nini ng'ang'ane huko hata wewe uniangalie siku moja. Naambia bro nataka kufanya nawe kazi. Alafu mimi nitakuonyesha bwana mimi sina bata tafanya kazi. Maanake wasanii wakubwa ukiwafuata, Nitakupigia, nitakupigia, nitakupigia.
Wanasumbua.
Hata kama uliteseka, uliteseka tukatai. Hata sisi tunateseka tufike uliteseka sasa, kuteseka kwako sasa unataka kutuletea sisi bwana. Sio hivyo bwana. Hapana sisi okay, siko ubaya uliteseka. Saidia pia nao ambao wako nyuma, mshikane mkono muende. Sasa uliteseka unataka pia ulipizie, hapana. Mimi sitaki hivyo. Mimi hata kama niliteseka nikawa na studio, mimi naambia kama msanii akija niambia bro vipi? Nataka tufanye kazi. Niambia ukoje unatakaje? Muziki mimi nafanya na 15K. Akisema bro mimi niko hivi na hivi, naambia sawa. Wewe lipa producer chochote kama mlipa, mimi sitaki pesa. Fanya muziki. Maanake si studio iko hapa ili watu waimbe. Kwani studio iko hapa na talanta iko hapa, si lazima tukuze kipaji.
Right.
Watanzania wanashikana lakini Wakenya hawana umoja kabisa. Kila mtu ako kivyake. Nataka kuonyesha venyewe ni star. Okay, sawa. Mbele kuzuri.
Kwa hiyo Wakenya wanasema tufanye juhudi tupate kushikana zaidi, and that is in terms of the industry.
Watu washikane.
Yani nyinyi kama wasanii muweze kufanya kazi pamoja, watu wasaidiane.
Wakenya hawataki. Lakini sawa, mimi ni Mr. Dawa. Unajua jina Dawa ni dawa kweli, tatibu. Tatibu, tatibu na tatibu for real. Si tafadhali, tatibu ile ya ukweli. Na nitaonyesha kuwa ninaweza, lazima tufike pale. Nifike pale nataka na pale nitafika. Nitashika watu wengi mkono sana, mimi najua. Mimi najijua.
Alright. Okay.
Yeah.
Okay, na nakubaliana nawe, watu wakishikana ina grow better.
Yeah.
Yeah, true.
You see, like somebody like Diamond alikuwa na uwezo ya kutoshika hao wengine mkono, manake yeye tayari he was big and all, but alidecide bado anashika hawa, anashika hawa.
Big, yeah.
Sauti Sol wametuletea kina Nviiri, kina Bensoul, kina Kaskazini, like it's good when you lift someone else up because that way the industry grows and it becomes bigger and better, and that is what we are all about. This is where we end this particular interview. You can get to check out Mr. Dawa on his social media platforms as he has mentioned them. Don't you go too far, we'll be back with more. Unique.